Ya leo si rahisi. Chief leo ni mkali na sijui amepeleka wapi watoto. Hebu acha nimsubiri hapa, nimngojee hapa hadi senye atakuja. We, sijaiona kama hii.
Wewe bana, ukichange position unaniambia umechange position. Hapana, inaenda tu kila mahali. Ha? Mbona unaenda kila mahali? Ukichange position niambie umechange.
Pole bwana chief.
So mimi nakutafuta tafuta pale nilikuacha na kukosa.
Mimi nashtuka, kwani watoto umepeleka wapi?
Hao watoto nishashughulikia.
Eh.
Uzuri walijileta. Alafu siliona hata vile niliwasalimia ni hivyo. Hivyo ndo nilikwambia hizo ndo trick unaweza pata nao watoto. Watoto juu siku hizi watoto pia wamefunzwa mashule kwao.
Oh.
Wamefunzwa kwamba ukiona stranger afanye hivi na hivi hivi na hivi.
Oh, hiyo ni mzuri. Haya, kazi imeanza rasmi.
Ya kazi imeanza. Na nadhani masaa imeingia watoto wako kutoka shule. Tuanze kuona vile tutashughulikia.
Oh.
Watoto wako nafaa tujue vile tutashughulikia. Juu watoto wako more demanding. Very demanding sana. Bila watoto hakuna kazi tutafanya. Ni must utuconfirmia kwamba ni kweli umejitolea. Umejitolea kuja kufanya nini? Kuja kufanya kazi.
Fanya kazi.
Ama vipi?
Iko sawa bwana chief.
Eh? Wala. Wewe ni nani?
Wewe usishughulike na maneno ya mtu. Wewe kazi yako ni hapa.
Hebu niambie wewe mwanamke, wewe ni nani?
Shamba yako iko wapi?
Hapa ni shamba yangu kama hujui mahali huko wewe. Na mnafanya mapenzi kwa shamba yangu?
Mapenzi, wewe ni nani?
Eh?
Wewe ni nani?
Mimi ni mwenye hii area. Umesikia?
Na sasa kama hii area ni yako unaulizia nini mimi?
Hii ni kijiji yangu. Hii ni kijiji yangu na lazima nipige patrol.
Wewe hapana, wewe acha zako wewe.
Lazima nipige patrol.
Patrol ya nini hapa?
Umesikia mwanamke? Na hii mwanaume mko na yeye umetoa wapi? Hebu mkanyange kubwa kubwa.
Wewe shughulika na maisha yako.
Naomba mkanyange kubwa kubwa mtoke kwa area yangu.
Shughulika na maisha yako wewe.
Nasema mtoke kwa area yangu. Mimi simjui.
Tutatokaje kwa area yako? Umejuaje ni area yako?
Hizi sura zenyu sijaona.
Uko na title deed ya area yako?
Hizi sura zenyu sijazijua.
Ndio nauliza, uko na title deed ya area yako?
Hii ni area yangu.
Si unionyeshe. Ni sawa, ni sawa.
Eh?
Ni sawa, lakini hufai kukuja hivyo mama.
Kwa hivyo ujue hii ni area yangu na mtu mgeni akiingia kwa area yangu mimi najua mtu mgeni ameingia kwa area yangu.
Ni sawa.
Wewe wife nyamaza bana.
Ah?
Nilikwambia unatulia. Unacheki?
Ona mwendawazimu, wewe unaita nani bibi?
Tulia. Baby nyamaza. Ni nini? Sweetheart. What ni nini? What is going on?
Hayo. Wewe ni mwendawazimu wewe?
Baby.
Hebu hii si ni bwana wako inaniita sita.
Kazi yake.
Kwani wewe ni nani?
Sweetheart tulia. So tulie kwanza.
Ona.
Sasa ukitoka tu kwa
Haya, nimetulia. Hebu niambie.
we nani? We nani? We nani? We nani?
Na wewe huku niambie uko na bibi?
Kwani mimi nakutongoza?
Si mimi ni mfanyikazi yako, mimi umeniajiri.
Ni lazima nikwambie niko na bibi. Hii umri yangu, hii uzee wote. Naweza kosa bibi? Ama unadhani kuna miaka 2 kaa yako?
Pole bwana chief, pole.
Ha? Ati? Wewe ni nani?
Chief.
Bwana chief.
Chief? Kwani chief ya wapi? Hapa bwanangu ndio chief.
Oh, ama nimerudi kijana hadi umestuka ama?
Wewe bwanangu?
Ukifanya naye kazi.
Hapana, huyu sio chief. Chief ni bwanangu. Na mimi najua chief. Huyu sio chief. Amekudanganya huyu.
Chief, hebu tengeneza maneno. Kazi.
Nikuambie nini ndo ujue mimi ni chief?
Nimeajiriwa juzi.
Ehe.
Mimi ni chief.
Chief.
Nimeamua kuja na new design ya kudeal na hawa watu wanasumbua. Unaona?
Sasa
Unakumbuka, okay, acha nikukumbuke.
ile mganga.
Ile design ya mganga alikuwa anajitumia kujigeuza wasee, ndio mimi sasa naji.
Ehe.
Sasa hii mwili nimetoa mbali, nimetoa kule Lamu.
Ah.
Nimetoa Lamu, sasa nimetoka Lamu. Hii mwili nikitumia saa hii mwenyewe anachoka. Mwenyewe mwili anachoka. Si mimi nachoka. Na hii mwili iko na kazi kubwa sana.
Ah ah.
Mimi ni bwana wako.
Wewe ni bwanangu. Huyu ni bwanangu.
Mimi haja niambie ako na bibi.
Eh.
Songa karibu na bwanangu wewe. Unataka kuninyang'anya bwana eh?
Pole pole. Ah, mimi mfanyikazi yake.
Unajua hivyo ndio mnajifanya wafanyikazi.
Alafu
Hapana, mimi ni mfanyikazi yake.
Ehe.
hebu kwanza mpigie magoti, mpigie
Eh.
Eh.
magoti.
Pole madam, madam,
Huyu ni queen wako.
Eh.
Huyu ni queen wako.
pole pole. Mimi nimekuja kuajiriwa kazi, mimi nilikuwa natafuta kazi.
Kwanza kitu ya kwanza
Ehe.
umefanya makosa kumgombanisha. Mbona ulikuwa unamgombanisha?
Bwana chifu, mimi sikuwa najua umeoa. Sikuwa najua ameoa.
Mimi ndio bibi ya chief.
Pole madam.
Na sitaki siku nyingine nikuone karibu na mume wangu. Umesikia?
Pole madam.
Eh?
Pole.
Nisikuone siku nyingine karibu na mume wangu.
Sawa madam.
Simama, nimekusamehe. Siku nyingine usijaribu.
Asante. Asante madam.
Ah, nieleze kazi zako.
So baby, kitu yenye iko hapa.
Naam.
Hapa hivi tumekuja kuangalia vile tunaweza malizana na vijana. Unaona?
Mhm.
Alafu msichana ni new recruit but hajaingia rasmi kwa kikosi.
Mhm. Mhm.
Anafaa alete watoto wake watano.
Mhm.
Kuna watoto watano anafaa walete kwa kikosi.
Eh. Mhm.
Akileta, although amesign kila kitu hadi ameweka damu nimeenda wapi QATAR.
Mhm.
But nacheki amesign na hii fingerprint na imeenda wapi QATAR.
Mm. Mm. Kata.
But bado hajaingia rasmi. Lazima alete hao watoto ndio tufanye shughuli.
Mhm. Aingie.
Alafu hii mwili ni ya marafiki za hawa vijana.
Mhm.
Hii mwili ni ya rafiki wa Chisaka.
Hebu nifahamishe hivi mume wangu. Ni ile mavijana ilikuwa inakuinda ile Ibra.
Bra Chisaka. Sijui kama unajua watu wawili. Hao wenye wanang'oa watu wetu vichwa hao.
Nawajua. Nawajua, nawajua.
Sasa huyu ni rafiki yao. Na wanamtambua sana.
Oh, umeiba mwili ya rafiki yake.
Bas. I thank God naelewa.
Ndio nimekufahamu bwanangu. Ehe, jibadilishe kabisa.
Unaona? So huyu ako hapa kazi.
Ehe. Ehe.
Ako hapa kazi. Alafu by the way pia nimesahau. Unaona wale watoto wamekuja hapo?
Yeah.
Nimeweka kwa ile gari yenye nilikuja naye. So after hapa tunawapeleka wapi? Kuna watoto wanakuwa wameletwa sasa hivi.
Ehe.
Si ati wameletwa, wamejileta. Unajua sasa sijui walikuwa wanatafuta sijui mpira, sijui imekuja huku.
Mhm. Mhm.
Unajua wameingia kwa kichinjio.
Tukakamatia.
Mizigo.
Eh?
Sasa ni mizigo hizo.
Hiyo ni pesa.
Sasa nini? So
Hapo ni pesa.
Ni pesa
Pesa imekuja tu hivi na mguu ikakupata.
hapa hivi.
imeingia,
So hapa
Eh?
imeingia.
hivi kitu tuko hapa hivi kufanya, Ni tujaribu tuone tume confuse these boys. Tuwa confuse kabisa.
Ehe, ehe.
Unaona? Huyu nimempatia design yenye ambayo atatumia pesa kudanganya yule Chisaka. Nimemwambia nitamgeuza mtoto mdogo.
Mhm.
Aenda ajifanye amerogota pesa na apatie Chisaka. Akishampatia Chisaka, Chisaka anachanganyikiwa.
Ehe.
Unaona? Anajileta mwenyewe pale.
Anajileta kama kondoo hivi.
Unacheki?
Ehe.
Shida ni hii, Chisaka akiweka maombi ama akitembea na hizo holy water zao, hiyo ndio itakuwa shida. But akimpata bila holy water atamuweza.
Hapana. Ehe.
Huo
Hapana.
Unaona?
Chisaka hataniweza.
Mimi najua.
Muda huu, unaona muda huu?
Alafu anapenda wanawake.
Si ndio ndo mimi hapa nitakuwa najipodoa, nipodoe, nipodoe, nimuendee kama mtu mwenye anijui.
Anapenda wanawake.
Nivae kibigi yangu mzuri.
Good.
Kama anapenda wanawake, hapo mimi niko sawa.
Anapenda wanawake na bado anapenda watoto. That's why nilikwambia tumia mtoto. Alafu pia anakuwa na njaa mingi. Anapenda kukula. So huyo mtu unaweza mtrikia kwa chakula.
Ah. Ehe.
Unaona Chisaka unaweza mtrikia kwa
Watoto.
Wacha nitakupikia chakula tamu.
chakula. Bas.
Eh?
Hebu shikilia, shikilia, shikilia. Shikilia.
Nitakupikia chakula ingine tamu.
Yes. Umesikia?
Eh? Alafu mimi nitakufungia wewe bwana chief, tumgeuze mtoto wa shule. Eh?
Sivyo?
Kama chakula.
Akiwa na uniform, alafu nimwekee kwa dish, atatembea akikula hivi karibu na Chisaka. Alafu apelekee yeye amwambie, hebu honja chakula yangu vile tamu.
Chisaka hata atamnyang'anya akimbie nayo.
Eh?
Mimi najua huyu kijana nimemchunguza.
Na sasa madam, sijauliza kwa ubaya.
Sikiza.
Ukisema unataka kupika chakula na ilhali labda chakula umewekamo hiyo dawa, si pia mimi nitageuka Hapana.
Wewe unapenda kukula?
Hapana. Hapana, chakula itakuwa mbili.
Oh, itakuwa mbili.
Ya Chisaka iko kwa bag. Wewe uko na yako kidogo unatembea ukikula.
Na yangu iko.
Ndio akuombe.
Ndio aone ile chakula.
Oh. Iko sawa madam.
Si ni mtu ya njaa.
Iko ya njaa.
So,
Eh?
Eh.
alafu madam, unaona hii mwili pale imetoka ni mbali.
Alafu
Na kabla mwenyewe agundue anatumika ama mwili yake ijue mwili inatumika, inafaa tuifanyie kazi.
Ehe. Ehe. Tulikuwa tumekamata hawa.
Juu akiona kijana hivi wanamjua.
Mhm.
Utasikia anaitwa DANGULO.
Wanamtambua. Ehe.
Hii mwili ni ya mtu anaitwa DANGULO.
Ehe.
Unaona? Wakisikia tu kijana hivi, wakimwona tu wanasema ah, DANGULO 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 beshte yetu nini?
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Kitu mzuri kidogo kidogo nimewaingiza kwa box, tumewaingiza kwa box, tumewaleta mahali pamoja. Hawa watu tukiwaleta mahali pamoja, hakuna mahali penye hakuna kitu watatufanya.
Bas. Tunamaliza.
Kitu ya kwanza yani niko na hasira juu maagent wetu wote wamewatoa vichwa.
Na ile na ya bibi ndio muhimu sana.
Imagine ba. Imagine.
Unajua ile wakati tuliachana naye pale kwa mchawi. Si ilikuwa imejigeuza ile mama.
Kabisa.
Tulikuwa tumepatia kazi. He, mimi nilienda kwenda kukaribia tu karibu mahali ile mama inakaa, nilisikia watu wanalia huko wanapiga nduru. Eh? Mimi nikajificha kuchungulia kidogo, nimeona tu kila mtu analia tu. Nimeangalia hivi nimeona wamebandika ile picha ile mama amekufa. Eh? Kumbe sasa ile mama ilikufa. Huyo mganga, huyo mchawi alikuwa na nguvu mingi sana.
Kwani nikuulize? Lakini ni sawa tu. Unaona vitu zingine tuziweke kando, but to deal na mambo yenye iko sahihi. Kitu yenye iko sahihi ndo tuna deal na deal nayo. Huyu hapa kuna kazi yake. Kwanza tunafaa tumpatie jina ya agent. Tukimuita agent fulani anakuja. Hata kama amejibadilisha anakuja anasema mimi ni agent fulani. So wewe tunaweza kuweka Agent X. Agent X.
Utakuja Agent X eh.
Mimi Agent X.
Agent X. Eh. Hilo ndo jina lako.
Lakini nakuonya sana. Nisiyasikie maneno yangu ama ya bwanangu huko kwa vijiji.
Ai, mimi hapa hapana.
Usijaribu kuambia mtu huu kijana ni mzee. Mimi ni kijana mdogo sana.
Mimi hapa mweka siri.
Baby, baby, si unaona vile nakaa?
Ehe.
Eh?
Uko poa.
Eh?
Uko poa.
Kijana handsome.
Kijana handsome. Eh?
Mimi nimemalizana naye, utabaki naye msichana wako mkijadiliana vile mtafanya kazi. Ni msichana mzuri, Agent X.
Ehe.
Hilo ndio jina lake. Simu yake ndio unaweza kagua uweke ndani hizo matraka nini, pale anaenda kote huko unajua.
Ehe.
Vile nilikufunza fanya kazi, kazi na akili. Usifanye kazi na nini, fanya kazi na akili. Unaona? Hata kama ni kupeleka mizigo sijui QATAR wapi. Vile tunafanyanga, unaona? Side yetu ndio tunapata kipato kikubwa kuliko wa. Si ndio tunafanya kazi ngumu.
Sasa naomba hivi.
Unaona?
Hii mzigo ulikuwa umekamata hii, walijileta hii.
Ni tatu.
Eh.
Ni tatu ama nini? Nne tatu.
Zilikuwa tatu.
Tatu.
Tumesema ni tatu.
Tatu.
Hiyo mzigo si ipange namna tutakavyosafirisha hii mzigo.
Hiyo iko tayari kwa gari, iko kwa boot.
Mizigo iko kwa gari.
Ehe. Sasa namna ya kuitoa, unapita barabara gani? Ya Busia?
So
Na Busia si pale boda, mimi naona Busia itakuwa tricky.
fanya hivi, niko na watu wangu.
Busia pale kwa boda watatushika.
Niko na watu wangu.
Hapana, tutapita ile njia.
Macho vichochoro.
Kuna ile njia ya chochoro ile huko kwa mashamba.
Oh, oh.
Tutapita ile barabara huko.
Na nikuulize, tukipita hii barabara ya Garissa, juu Garissa unajua tuko na watu wetu hapo kwa barabara hao.
Na hiyo itakuwa mzuri. Bas, bwana chifu umeongea.
Unajua? Eh.
Eh.
Tukipita Garissa vizuri hiyo barabara Garissa.
Alafu madam ataongea vizuri.
Hapana, Garissa mimi siwezi pita hiyo. Na watatulipua na mzigo wetu bana.
Ah, mimi niko na watu wangu huko.
Eh?
Niko na wazee wangu huko.
Hapana, Garissa tutalipuliwa bana. Eh, hiyo watu sio mchezo.
Garissa ndo hiyo ndo the easiest way.
Tutalipuliwa huko. Hapana.
Okay, ni sawa, acha tutaongea hii mambo.
Wacha tujue tufikirie.
Wawili kwa nyumba, tuongee leo kwa nyumba wawili.
Ehe, tutaongelelea bwanangu.
Tuone.
Eh, kweli yako.
So, wewe malizana na msichana, acha mimi nipige shughuli zangu. Nishampatia pesa fulani za kupatia watoto, watoto watakuja kwa wingi. I want 150 kids. Nataka watoto 150. By one week, nikupatia one week peke yake.
Ni sawa bwana chifu.
Wiki moja. Nimekwambia 50 bob.
Kazi rahisi hiyo.
50 bob moja iko na power ya kuleta watoto wangapi? Karibu 10.
Naomba sasa bwana chief, wewe enda ushughulike vile utapata wewe kina Ibra.
Haina shida.
Eh?
Wewe malizana na msichana.
Haya, asante bwanangu.
Ah.
Nakupenda.
Ah, penda sana.
Eh, nakupenda mume wangu.
Aye.
Haya. Sasa umesikia?
Nimesikia madam.
Na sikutaki karibu tena na bwanangu namna hiyo.
Ni sawa madam. Mimi sikujua ameoa.
Ehe.
Sikujua hata ameoa kabisa kabisa, sikujua.
Ehe. Unajua nyinyi wasichana ndio mnanyang'anya wa mama mabwana zao.
Hapo nao umesema ukweli madam.
Eh?
Hapo nao umesema ukweli.
Eh?
Sijakataa. Mi kama hivi mi ni single mother.
Mimi sitaki mtu aninyang'anye chief.
Ni sawa madam.
Mimi sitaki mtu aninyang'anye chief tafadhali.
Ni sawa madam.
Ukininyang'anya chief, hiyo kichwa yako.
Hey,
Hiyo kichwa yako.
hey.
Hii. Nakwambia nitaing'olea hapo.
Eh.
Hii kichwa yako hii.
Eh.
Nitaipanda itaenda kumea Busia.
Sawa madam.
Ehe.
Mi bwana chifu sitawahi, sitawahi.
Ehe. Eh.
Atakuwa naongelea huko, mi niko hapa.
Hata isijaribu kushika mkono yake ikisalimia.
Ni sawa madam.
Usisalimie bwanangu, umesikia?
Ni sawa madam.
Unakaa huko bwanangu akiwa hapa. Umesikia? Eh? Nisikuone karibu tena na bwanangu.
Sawa madam.
Eh.
Mwambie oda sakupeange nijulie mimi, si ati yeye niambie.
Eh.
Eh.
Eh. Mimi naomba tufanye kazi pamoja. Weka siri zetu. Usikubali kudanganywa na hawa waganga.
Kama hiyo mwanamke ingine alidanganywa na mganga, mganga akamwingia ndani yake.
Mimi ni mweka siri.
Eh?
Mimi ni mweka siri.
Uweke siri zako. Kama wewe unataka pesa, weka siri zako. Eh?
Nitaweka vizuri.
Wacha maneno ya kijiji. Usikubali mtu yoyote kwa hiyo kijiji ajue maneno yako. Hii kijiji watu wanapenda domodomo.
Asante madam.
Wanawake ya hii kijiji wote ni domodomo. Eh? Wewe uko na haja na kupiga mdomo ama uko na haja na kazi?
Kuchapa kazi.
Chapa kazi mama.
Sawa madam.
Si ndio? Naomba wacha tuelekee hivi.
Eh.
Tufuate bwana chief.
Oh, sawa.
Tuone kama chief atafaulu kushika hii akina Ibra.
Eh. Lakini sasa madam, hii Chisaka, umesema uko na chakula.
Ehe.
Sasa mimi nina chakula huku.
Ehe.
Ama unaonaje?
Haki ya Mungu uko nayo.
Mimi namtaka.
Eh?
Mimi nitakamata yeye.
Utakamata?
Wacha chakula hiyo yako, chakula ya.
Ehe. Ehe.
Mhm.
Eh?
Eh.
Kamata.
Mimi na chakula.
Hapo uko sawa.
Sawa, lakini usiambie bwana chief hiyo maneno.
Ehe. Siwezi mwambia.
Eh.
Si unajua hiyo ni siri ya wanawake.
Watu wawili.
Hiyo ni siri ya wanawake.
Sawa.
Eh?
Nitaenda kama nimevalia hapa.
Ehe.
Nidungie nipake huku, hata nitambua ni mimi ni nani.
Ehe.
Nivae kiwinya.
Ehe. Eh?
Nakuletea yeye hadi ndani.
Nimeona wewe tutafanya kazi.
Si ndio?
Nimeona wewe.
Mimi nimekubali kufanya kazi.
Ehe.
Eh.
Nimeona uko tayari kufanya kazi.
Kabisa.
Eh?
Wacha tuende tumusikie maneno yake ya mwisho.
Ehe.
Eh.
Alafu tujue namna tutakuta yeye, si ndio?
Eh, venye tutatafuta huyo Chisaka huyo.
Ehe.
Lazima tumtafute.
Ah, ametuhangaisha sana.
Unaona tukiwa Chisaka, Ibra ndiye anabaki.
Ehe.
Atahangaika, atahangaika, atajileta mwenyewe.
Unajua wezi wakosa pamoja, wale wanatembea pamoja.
Sasa mimi nitatafuta Chisaka kwake kama Ibra yuko.
Ni wauaji wote wawili.
Wauaji.
Wauaji.
Sasa mimi hapa ndo muuaji mwingine.
Sasa unajua lazima ikamate yote mbili mara moja.
Mbili mara moja.
Kwa sababu ikikamata moja, ile ingine atatoroka.
Sasa mimi nitatumia mbinu gani?
Mimi nakwambia nitaambia bwana chief atajibadilisha pia yeye mwanamke.
Oh.
Eh?
Sasa tuende tukiwa wawili.
Mwende mkiwa wanawake ngapi? Eh? Mwende mkiwa wanawake ngapi? Basi.
Sawa.
Eh?
Sawa madam.
Juu hatuwezi gonga moja. Ikigonga moja, si unaona ile ingine atatoroka?
Eh.
Eh? Ibra atatoroka.
Atatoroka.
Na Ibra kwanza ndio muhimu zaidi. Huo ndio niko na grade yake zaidi. Eh?
Nimesikia huo Ibra ndio mkubwa wao.
Haya. Wacha tuelekee kule.
Sawa madam.